Hao zama zao, hii ardhi yote ndo nchi yao, ndo serikali yao. Agizo lao lina apply popote, hatua za kisheria wanazifanya popote. Watu wanne tu, makafiri wawili na Waislamu wawili. Huo ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nidhamu ya ulimwengu inabadilika badilika. Akija mtu mwema akasimamia haki, akawa na nguvu, basi huilinda ile nidhamu ya haki. Akiondoka, wa maadui zake wanachukua nafasi, wanayabadilisha yale aliyoyakitisha yule wa haki, wanaimarisha batili. Ikipata mbabe, batili nayo inalindwa na inaendelezwa mpaka haki inatoweka. Na hili ndio lilopelekea zamani mitume wakawa kila baada ya zama analetwa mtume, kila baada ya zama analetwa mtume. Kama ingekuwa wanadamu ni wasikivu tangu wakati wa baba yetu Adam, mwongozo waliopewa na Mola wake si ungebaki ule ule kuwa sharia mpaka dunia inakwisha, dini iko hivi. Lakini wanabadilika viongozi kila zama. Sharia pia huwa zinabadilika kwa mujibu wa bia, mazingira, kila zama. Hivi ndivyo ilivyo. Mara batili inakuwa juu, inakitishwa kwenye maisha ya watu, na mara Allah huleta mabadiliko, haki ikakaa juu, ikakitishwa kwenye maisha ya watu. Lakini itakapokuwa haki ndo inatawala, sio batili haipo. Watu wa batili wanakuwepo, lakini wamedhibitiwa. Na ile haki ikikaa juu ikitawala, sio kwamba ile batili.